Yaani huyu mtoto leo akija leo, jamani. Yaani kayatima. Yaani siku alionikwaza ni leo. Jamani nitampasua. Haya, ulikuwa
Kwa rafiki yangu.
Rafiki yako nani?
Mariam.
Na kufanya nini?
Naenda kumaliza vitu alivyosoma leo.
Mama. Haya, wewe anakuambia hapa kwangu kuna kusoma nani? Eh? Walisikia mimi nakupeleka shule? Hapa shoga yangu hakuna shule wala chuo wala msikiti wala madrasa wala kanisani. Sijui unanielewa? Tena koma. Koma taratibu mpaka uzoee. Umenielewa wewe? Yaani wewe mtoto nilivyokuwa na hasira na mama! Hivi una nini? Hivi kuacha chakula kinaungua. Yaani mimi niko chumbani na anusa harufu za ajabu ajabu. Sijui umeenda kwa wanaume zako, sijui umeenda kwa nani. Hivi wewe mtoto wewe. Haya, hebu nyanyuka kwanza. Hivi unajua mimi ninavyotabika kuzipata hizo pesa ndo nikanunua chakula? Mimi ndo ninayenunua chakula na wala si baba yako. Baba yako sasa hivi ana mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4 na hatujui hata atarudi lini. Hivi una akili wewe kuacha chakula kinaungua? Una hela ya kununua? Yaani wewe sijui hata nikufanyie, yaani natamani nikufue wewe mtoto wewe. Yaani utanipa kesi. Hebu toka hapa nenda kafua nguo zangu nilizotoka nazo kule. Pumbavu mmoja wewe. Wewe chizi nini? Yaani jamani mitoto mingine inanitia hasira mimi. Sijui hata nifanyaje jamani. Ah! Mungu nijalie kizazi changu mie.
Dene sijui yuko wapi? Dene! Dene! Dene!
Naam dadangu. Naam, habari yako?
Fresh ulikuwa?
Uko nje hapo mara moja.
Nimekuita muda.
Unajua kumekucha.
Najisikia vibaya. Kichwa kinaniuma. Tuachane nayo vipi?
Salama.
Nilikwambia uulizie kuhusu kule ile kazi nilokupa.
Nimefuatilia kama ulivyoniagiza. Lakini nimeambiwa nisubiri.
Dene, kila siku naifuatilia na mpaka nikukumbushe mimi. Kama unaona uitaki bora uniambie.
Hapana, sio hivyo dadangu.
Ila
Sema kukwambia wewe ndo nimesahau, lakini samahani dadangu.
maana sielewi. Shule kule nimekupeleka kesi kama zote. Na kutafutia tena uifuatilie mpaka mimi tena nije tena nikuulize.
Usijali dadangu. Amini sitakuangusha. Sitakuangusha, nitafuatilia na vitakaa vizuri. Vikaa vizuri tu mimi nitakwambia.
Hatuna baba, hatuna mama, kumbuka. Nipo mimi nakupigania mdogo wangu.
Hamna dadangu, sawa.
Haya, hata hivyo mimi najisikia vibaya na hisi muda wote hapa naweza nikaenda hospitali.
Mimi ningependa isiwe baadaye. Unajua wewe ni dadangu ambaye nakutegemea sana. Kwa hiyo ikiwezekana hata saa hii tunakusindikiza hospitali, ikiwa mimi bila wewe nakosa amani kabisa. Wewe ndo dadangu. Okay?
Kweli?
Sure.
Nitafurahi zaidi ukifuatilia ile issue.
Usijali kuhusu hilo, ondoa shaka kabisa.
Basi sawa, shida.
Yeah.
Basi unaweza ukaendelea na mambo yako.
Haya.
Bora hata tumekutana.
Vipi, kwema?
Hata sio kwema. Wewe kwani umesahau mimi kama nakudai?
Najua shogangu kuwa unanidai. Ila nina kamchongo kangu fulani hivi kakitiki tu. Shogangu, nakuletea pesa yako maana ulinistili.
Kwani wewe nani asiyekujua? Eh? Waletee mbambamba hao hao. Lakini dada, huu mziki uloingia. Ninachotaka ni hela yangu. Ijumaa inatakiwa rejesho. Na hiyo pesa ndio ninayotegemea. Hala hala jirani. Nadhani unanijua.
Mimi sio mgeni kwako na vya kwangu mimi ni vitendo na sio maneno. Sijui unanielewa?
Nakupata shoga yangu.
Hilo limeisha. Ninachohitaji ni pesa yangu. Kwa heri.
Karibuni.
Asante shoga yangu, kwema?
Kwema za nyumbani?
Safi, naona umependeza mwenyewe.
Namshukuru Mungu.
Shikamoo.
Baba, kwema kabisa.
Sasa nimekuja mwenzio, unajua nina shida.
Shida gani?
Na shida na 50,000 hivi.
50? Yule shoga yako ulimlipa?
Ah,
Udugu.
Yule ndugu yeye achana naye, mimi yule shoga yangu nishamlipa, nidai hata senti.
Kweli?
Kweli, usijali. Hanidai mimi.
Na uhakika?
Na uhakika.
Shoga yangu, ila hiyo 50,000 parefu. Unakumbuka siku ile kwenye kikundi pesa zenyewe za shoga yako umelipa kwa shida. Leo tena mimi nikupe pesa wewe? Mimi siwezi.
Usijali shoga yangu, mimi pesa yako nitakupa. Si unanijua mimi mambo yangu? Yaani mimi shoga yangu pesa yako na kweli nitakugea.
Sawa. Na bahati nzuri ndio kwanza narudi kwenye mizunguko yangu. Sijaingia hata huko chumbani. Sasa usinitafutie matatizo. Usinitafutie matatizo. Pesa hizi mwenzako kwa ajili ya watoto. Nazunguka nazo tu. Nimeenda sijavipata hivyo vitambaa. Kwa hiyo naomba urudishe mapema shoga yangu. Umenielewa?
Shoga yangu, mimi pesa yako ninakupa. Wewe nigee tu kwa roho moja.
Sitaki tuje kukorofishana kwa ajili ya pesa. Maana umekuja leo vizuri tu hapa. Pesa nakugaia. Usinitafutie matatizo ndani.
Sijali shoga yangu.
Shika.
Nakushukuru hata kwa hiki ulichonigia.
25 hiyo.
Najua shoga yangu.
Kwako hiyo unaiona ndogo au kwangu ndogo, lakini kwangu mimi kubwa vibaya mno.
Hivi mama utaacha kukopa lini? Kwa mama HP umekopa. Yaani kila kona tunakopita ni madeni. Bado hujamaliza madeni mengine umeenda tena kukopa. Mama, madeni yataisha lini? Unataka tuishije hapa mtaani? Unanitia aibu mama yangu, unanitia aibu.
Alafu wewe naona unanipanda kichwani sasa hivi, si ndio? Mimi nahangaika kukopa kwa mama HP, kwa yule dada ninahangaika kwa sababu yako wewe. Hivi nafikiri ungekuwa wewe hapo mimi ningehangaika kukopa huko kwenye madeni? Nisikilize mwanangu. Ninahangaika kutapatapa kwa sababu yako wewe mwanangu, ili ule uende shule maisha yako yawe mazuri. Sasa ichezee hii nafasi.
Sawa. Mama, toka nianze kuwa mkubwa hivi, toka nianze kujitambua, babangu simjui. Babangu yuko wapi na ni nani?
Sikiza nikwambie mwanangu, mimi hapa ndio babako, mimi ndio mamako. Sawa mama? Babako aliniacha nikiwa na mimba miezi 4. Mimi nilipo hapa sijui babako alitokomea wapi, wala ndugu zake siwajui. Na ndio maana unaponiona nahangaika hangaika yote kwa sababu yako. Sawa mama?
Sio kwamba mama nimeuliza kwa ubaya, nimeuliza kwa mema tu. Pengine haya yote yasingetokea mama. Ona sasa, unakopa kule, unakopa huku, unadanganya, hauogopi dhambi.
Sasa ndafanyaje mwanangu? Ikiwa mimi sijui wewe kuna muda unadaiwa vitu vya shuleni, sijui ndapataje. Ndio maana nanikuta ninaingia kwenye madeni mwanangu.
Sawa mama, ila pole kwa uliopitia.
Usijali mwanangu, nitakupambania mpaka mwisho.
Ah mama, asante.
Na mwanangu.
Naomba msaidie sana binti yangu HP. Anateseka. Hamna mtu yoyote wa kumsaidia zaidi yako mwanangu. Na. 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 Na.
Za saizi jamani.
Salama.
Salama.
Mmeshindaje?
Salama.
Kwa mnaniangalia wote vipi?
Nasi tunakuangalia jamani.
Sasa tusikuangalie mwalimu wetu.
Jamani, leo sina muda sana kama kawaida yangu. Na vipindi vingi sana vinasubiria. Kwa hiyo kikubwa hapa nataka marejesho. Peni pesa niondoke.
Mwalimu, naomba tu nisamehe bure. Yaani maana leo nimeamka sina hata mbuni. Mia nyekundu sina.
Mama nani? Pesa nahitaji.
Mwalimu samahani, nitadabo wiki ijayo, niko vibaya sana.
Dada,
Mimi kwa kweli wiki hii sina, labda wiki ijayo nitadabo.
wiki iliyopita sijakuona.
Nitadabo zote.
Dada hapo na.
Mimi leo sina hela mwalimu.
Kwa hiyo leo mmejiandaa, mmekaa huko mkasema twende kwa mwalimu kama sisi hatuna pesa. Si ndio hivyo? Kwa hiyo akili zenu zinafanana, si ndio hivyo?
Mwalimu, hali ngumu.
Hali ngumu kwa kila mtu, hadi mwenyewe na hali ngumu. Hadi kampuni na hali ngumu. Lakini natoa pesa zake. Mbona vikundi vingine havinisumbui? Yaani nikienda tu fasa natoa pesa naondoka. Na mimi kwenye kutoa pesa watu wakiniletea natoa pesa na hapo naondoka. Mbona mnakuwa wasumbufu sana?
Ewa mwalimu, usijali. Tutakupa pesa zako zote.
Mimi naondoka. Wiki inaokuja mwenye dabo 2, 3, 4, 1 anatakiwa nipe pesa. Yaani sitotaka kumsikia hata mtu sina pesa wala nini.